Mimi nataka nikwambie ukweli tu. Huyu Amanda uliokuwa naye weye, huyu Amanda I say, bado sijakuelewa mzee Zumbe. Umesema huyu Amanda niliyekuwa naye nini? Nasema hivi, huyu Amanda huyu uliyekuwa naye weye mtukufu mfalme, huyu Amanda I say, mzee Zumbe, unajua wewe hauko sawa eh? Kwa sababu toka uanze kuzungumza hapa bado sikuelewi unazungumzia kitu gani. Sikuelewi kabisa mzee Zumbe. Unazungumzia kitu gani wewe? Wewe uko sawa kweli wewe? Mi niko sawa, lakini ghafla tu hivi punde najiona nina kigugumizi ambacho sijui kinatoka wapi, lakini nitaka kukwambia mfalme kwamba huyu Amanda ambaye yuko hapa katika jumba la kifalme, Amanda huyu ndo useme sasa Zumbe, Amanda huyu kafanya nini? Mbona be nyingi husemi ni kitu gani kimemkuta Amanda? Husemi. We ni bwebwe we umekuwa kavurata eh? We umekuwa mbuzi dume? Hebu ongea basi Zumbe, kuna kitu gani kinaendelea? Oh, hata sijui wale mabwana wamenifanya nini. Mbona nimetoka kule nikiwa na kauli zangu zote thabiti zimenyooka. Sasa hapa nashindwa kuzungumza jambo la msingi. Yaani mfalme Bokasa mtukufu, si kwamba na kigugumizi, si kwamba mimi na kavulata, lakini najishangaa tu nikitaka kuzungumza jambo la msingi kinakuja kigugumizi ambacho kisichokuwa na maana. Kuna kitu kinakuja kooni hapa nashindwa kuzungumza, lakini ukweli ni kwamba huyu Amanda huyu basi sasa ndio maana nakwambia mzee Zumbe, wewe utakuwa na kabwegele kwa sababu haiwezekani unashindwa kuzungumza kitu cha msingi. Unaongea maneno yote lakini kwenye kiini kitu cha maana unashindwa kukizungumza. Unaanza kulia bwe bwe bwe. Sasa bebe mimi nitakuelewa. Mimi tayari binti yako nishaishi naye hapa, yuko nyumbani, na hivi punde tunategemea kuwa na hafla kubwa sana ya harusi. Nimeweka mipango yote na nimemwekea ulinzi mkubwa sana. Kama ishu itakuwa ni kwamba kuna watu wanataka kumteka au changamoto yoyote, we usitie shaka katika hilo. Binti yako yuko salama na hakuna kitu kibaya kitakachomkuta. Hebu kaa subiri hafla hapa ya harusi. Achana na mambo ya bibi bibi, achana nayo hayo. Si hivyo mfalme, ishu sio bibi bibi, hapana. Kuna jambo la msingi mimi nataka nikwambie kuhusu huyu mwanangu Amanda. Huyu Amanda mwanangu huyu Amanda inatosha. Inatosha sasa baba mkwe. Ushaanza kunichosha. Bebe bebe muda wote bebe. Hakuna chochote unachokizungumza hapa cha maana. Unataka kunitisha? Binti yako mimi lazima nimuoe. Hakuna pingamizi lingine. Hebu kwanza ondoka. Ondoka hapa mbele yangu.
Sam, kipenzi changu, vipi sasa kuhusu Bi Kachala? Maana naona mwenzangu umepotezea kabisa. Wakati unakumbuka Bi Kachala alishanionya na kuniahidi kwamba kama nitaendelea kuwa na wewe hapa kwenye jumba la kifalme, basi atanimaliza, atanifanya kitu kibaya. Halafu mwenzangu naona umepotezea kabisa. Alafu najiuliza maswali sipati jibu. Imekuwaje wewe ukawa na mahusiano na Bi Kachala? Yaani ilikuwa vipi wakati unajua kabisa Bi Kachala ni mama yako, yule ni mke wa mfalme Bokasa? Imekuwaje hadi mkawa na mahusiano? Sam, hebu tuzungumzie hilo swala kwanza, kwa sababu mimi mwenzako bado nina wasiwasi.
Sasa Mwantumu, kipenzi changu, kwani mimi si tayari nishakutambulisha kwa mfalme Bokasa?
Ndiyo, umenitambulisha.
Sasa wasiwasi wako uko wapi? Na kila mtu hapa anajua kwamba wewe ni mke mtarajiwa wa mwana mfalme. Baba yangu pia anajua kwamba wewe ni mke mtarajiwa wa mwana mfalme. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi tena. Achana na Bi Kachala. Bi Kachala anapenda drama sana yule. Usimfuatilie please. Naomba usahau kabisa.
Umeona sasa unavyozungumzia vitu kimzaha mzaha, Sam. Mimi sizungumzii kutambulishwa. Hata kama nitakuwa nimetambulishwa na watu wote wakajua kwamba mimi ni mke mtarajiwa wa mwana mfalme, hiyo haitoshi mimi kuepuka na zahama za Bi Kachala, kwa sababu Bi Kachala ameshanionya na kuniambia kwamba ataniua kama nitasalia kwenye jumba la kifalme. Tayari nimeshasalia. Ninachotaka kujua Sam ni usalama wangu mimi. Unanihakikishiaje usalama wangu hapa Sam? Hebu naomba uniambie, tunalimalizaje swala la sisi na Bi Kachala? Mimi ninachotaka tumalizane na Bi Kachala kabisa, niwe na amani.
Hebu basi tuachane na hizo mada mke wangu. Umesikia eh?
Tuachane na hayo mambo kwa sababu mimi sioni kama kuna haja ya kumzungumzia Bi Kachala. Tuzungumzie tu mapenzi yetu.
Sam, ishu ya Bi Kachala pia ni sehemu ya mahusiano yetu. Kama mtu tayari kashanitisha na kunionya kwamba hataki kuniona niko na wewe, hataki mimi niolewe na wewe, maana yake ni kwamba huyo ni kikwazo kwenye penzi langu na amenitisha kuniua. Kwa nini tumkalie kimya? Kwa nini wewe unakwepa kuzungumzia hapa Bi Kachala? Tulimalize hili swala. Mimi nataka tumalizane na Bi Kachala, tuone suluhisho ni lipi. Sitaki kutishwa mimi, nataka kuishi kwa amani kwa sababu nakupenda, nataka uhuru wangu. Bi Kachala ananitisha, halafu unakwepa kuzungumzia kuhusu Bi Kachala. Unasema kwamba hahusiani na mahusiano yetu. Unataka mimi niuliwe? Kwa nini unamtetea Bi Kachala? Unamtetea Bi Kachala Sam? Au unampenda yule mama?
Huko sasa unakwenda mbali sana mke wangu. Unakwenda mbali sana mpenzi wangu Mwantumu. Hebu acha kuzungumza hivyo. Mimi sijawahi kumpenda yule mama. Sijawahi kumpenda. Yeye mwenyewe ndo anaforce mapenzi kwangu. Analazimisha. Mimi simpendi. Okay, anyway, naomba unipe siku. Nipe siku kadhaa mimi nitafute suluhisho ya hili swala. Na kuahidi hili swala nitaliweka sawa.
Kitundu, unajua Mfalme Bokasa anatuamini sana sisi, na ndio maana akaamua kutupa jukumu la kumlinda mke wake, kwa sababu anajua sisi ni askari wenye weledi, wachapakazi, wakakamavu, hatulali ovyo ovyo. Lakini wewe mwenzangu Kitundu, kuna namna fulani muda mwingine akili zako zinaruka, sijui kabwegere, sijui ni bangi hizi unazovuta. Hebu punguza kuvuta sigara, kwa sababu muda ule tumepewa kazi, hata dakika moja haijaisha tayari ushaondoka, umekimbia, sijui umekwenda wapi. Wewe unakuwaga na ishu gani ya msingi ambayo inakufanya unarukaruka utulii kwenye kazi? Umeona sasa ufala wako mwingine huo, unaitika itika mwe mwe. Ina maana hujanisikia nilichokwambia mjomba?
Tatizo sauti yako upepo sana mwanangu Kombo. Ndio maana sometimes nakuwa sikusikii. Sauti inapitia sikio la kulia, inatokea sikio la kushoto. Sasa sisikii ni kitu gani unakizungumza, lakini nimekuelewa. Ishu umesema kwamba tuwe wakakamavu.
Kitundu, sijazungumzia ukakamavu hapo. Nimezungumzia umakini kwenye kazi tuliopewa na Mfalme Bokasa. Hebu jaribu kufocus kwenye kazi uliopewa. Acha kurukaruka. Punguza kuvuta sigara pia.
Sawa, mimi nimekuelewa Kombo. Nimekuelewa vizuri sana mjomba. Mimi nitakuwa makini kwenye kazi, nitafocus, nitafanya kazi ambayo tumeagizwa na Mfalme Bokasa. Lakini mimi mwenzako, kuna kitu kinanitatiza.
Tena, kitu gani hicho?
Mjomba, si unamjua yule Mwantumu?
Mwantumu binti Msegena. Namjua vizuri yule binti. Kafanya nini kwani?
Yule dem mimi nilikuwa nampenda sana. Lakini katika hali ya kustukiza, ghafla tu nakuja kumuona kwenye jumba la kifalme anataka kuolewa na Samcheupe.
Sasa kwani yeye mwenyewe ameridhia?
Lizieni, lizikeni na kidogo mkipatacho.
Yaani nimekuuliza hivyo na maana yangu. Kama ameridhia, amekubali kuolewa na mwana mfalme, basi wewe hakukupenda kwa dhati na huna sababu ya wewe kuwa na mawazo tena. Achana naye.
Ndio maana nilikuwa na sita sita kukwambia Kombo, hakuna mshauri hapa. Wewe ni fala tu kama walivyo mafala wengine.
Umeona sasa Kwicho, umejionea mwenyewe kwa macho yako mawili. Binti analindwa, tena analindwa na askari wawili, wale wa ngazi za juu kabisa kutoka kwenye kasri ya Mfalme Bokasa. Hii inazidi kuniongezea wivu na hasira kwa sababu Bokasa toka anioe mimi hajawahi kuniwekea ulinzi. Inaonekana namthamini sana huyu binti kuliko mimi. Anampenda sana huyu binti kuliko alivyonipenda mimi. Mimi napata wivu zaidi. Kwicho, hii inamaanisha nini? Bi Kachala, wanaume tuna hulka moja. Huwa tunajali na kuthamini kitu ambacho unakipenda. Tunahonga, tunatoa vitu vya thamani ili kutunza kitu ambacho tunakipenda. Mara ngapi unasikia bwana fulani kahonga nyumba, kahonga shamba, kahonga bata, mbuzi, ng'ombe, kumpa mwanamke ambaye anampenda. Sasa bwana Bokasa huyu amehonga ulinzi mkali kwa bibie yule Amanda kwa sababu anampenda. Humwambii chochote kuhusu yule binti. Unazidi kunijaza wivu tu Kwicho. Hebu acha kulitafsiri hivyo basi. Sasa unataka nilitafsiri vipi Bi Kachala? Wakati tafsiri yake ya wazi ni hiyo. Lazima ukubaliane na hali Bi Kachala kwamba Mfalme Bokasa hakuwahi kumpenda mwanamke yoyote yule zaidi ya Amanda. Sasa ndo nini hiyo Bi Kachala kama redio mbovu? Hizo kelele hizo hazisaidii kitu.
Niambie sasa Kwicho, tunafanya nini? Maana hapa nina hasira kiasi kwamba natamani nimkamate yule binti, nimvunjevunje, nimkate vipande vipande, na Bokasa naye nimkamate, nimvute masikio yale. Jamani, mimi nimepata wivu ambao usiokuwa wa kawaida. Ishu ya kumkamata na kumteka yule binti itakuwa ngumu Bikachala, kwa sababu tayari ana ulinzi mkali. Hapa cha msingi tuwaze njia nyingine tofauti. Twafanya nini? Twafanya nini ili kumdhibiti binti Amanda? Baba yuko wapi? Eti Shemtoi, babangu yuko wapi? Anko, mjomba Nchumali, binti anauliza huku babake yuko wapi?
Na una kaufala fulani hivi. Umeulizwa wewe, umesikia? Kakuuliza wewe, sasa na wewe unanigeukia mimi unaniuliza. Mamundazi. Kwani hujui kilichotokea? Mjibu kakuuliza wewe kwa kukutaja jina kabisa kwamba Shemtoi, babangu yuko wapi? Mpe majibu.
Asa mbona mnarushiana kijiti? Mbona mnazozana? Wakati nimeuliza swali rahisi kabisa. Shemtoi, babangu yuko wapi? Niliwaacha hapa watatu, wewe, mjomba Nchumali na baba. Baba hayupo. Na nyie mmebaki hapa mpo tu mnaangaliana. Ndio nimekuja kuwauliza babangu yuko wapi? Amanda, kipenzi changu, babako bwana tumepishana kidogo Kiswahili. Sisi tulikuwa tunamwelekeza kuhusu misingi na taratibu za hapa Kilingeni. Mwenzetu akakasirika, akaona kama sisi sijui tunamjihaki, sijui tunamtukana, lakini tulikuwa tunamwelekeza kuhusu namna ya kuishi na sisi hapa Kilingeni. Yeye akaitafsiri vibaya, akakasirika, ndo akaondoka zake. Mjomba Nchumali, kwa hiyo mmeamua kumfukuza babangu, si ndio? Mmeamua kumfukuza ili aende kwa Bikachala akauliwe.
Bana we, hatujamfukuza. Tati yako haguluswe, mwenye ana kifiki. Tulikuwa tunamwelekeza tu kuhusu misingi mizuri ya kuishi na sisi, ashughulike, afanye kazi na yeye, sio kulala tu, kuvuta tumbaku, ugoro, chooni. Tukamwambia huo mzunguko hapa Kilingeni hatuutaki. Sasa baada ya kumwambia hivyo ndo akakasirika akaondoka, ila hatujamfukuza sisi. We nani?
Mie Zumbe.
Uyo kauya. Amerudi. Ingia.